Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka kijiji cha Makokha, wadi ya Kongoni, eneo bunge la Likuyani, ameuawa kinyama usiku wa kuamkia Jumanne hii na kundi la vijana wanaokisiwa kuwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Kongoni kufuatia tuhuma za kuhusika kwenye uhalifu dhidi ya vijana hao, kama anavyotuarifu sasa Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na majirani, walisikia mayowe mwendo wa saa 4 usiku na walipotoka kwenda kumsaidia mwenda zake Lameck Atianya walipata boma lake likiwa limezingirwa na kundi la zaidi ya vijana 100 ambao waliwafukuza kabla ya kumpiga na kumuua.
Saa 4 kamili hivi nikasikia kelele, watu wanabomoa nyumba. Wakati nilitoka nje nilipata ni kwa jirani yangu kwa boma anamoishi kijana Lameck ambapo sasa ni marehemu. Sasa wakati waliitana kwa mlango afungue, hakufungua. Aliwaambia sifungui saa hii, mtaniambia kesho. Muda si muda alishtukia tu mlango inapigwa teke, dirisha inabomolewa, wakaingia ndani vijana wengi sana zaidi ya 100. Walipoingia ndani walipata kijana amekaa hapo. Walimpiga. Baada ya kumpiga walifunga kamba kwa mguu, wakafuruta, wakaleta nje, wakaendelea kupiga. Sisi kukuja kama majirani waliturudisha. Walikuwa wamezingira boma yote, milango zote, huku kwa gate wamesimama, huku ukikuja unarudishwa mbio. Sasa wakati tulijaribu kutoroka, walimaliza kijana, wakasukuma kwa gate kama wamefuruta kama ng'ombe. Dakika ya mwisho wakaenda. Nilipiga simu from saa 4 to saa 5, serikali hii kunisaidia. Iwapo kama wangenisaidia kijana huyu hangekufa.
Kulingana na Amize, mwenda zake Benson Atianya na Caleb Shilibwa, mbali na mauaji, vijana hao vilevile walitekeleza uharibifu mkubwa bomani humo.
Uharibifu ule umefanyika hapa ni wa hali ya juu, na tangu jana nafikiri sasa hivi tukitoa hii habari ni saa 7, hatujaona afisa wa usalama akifika maeneo hapa, so hatujui tutamlilia nani, kwa sababu ikiwa serikali haijafika mpaka sasa hivi hatujui nani tutamlilia.
Yenye ndalalamika ni serikali yetu ya hapa hivi, kama wanatuambia wanalinda ulinzi usiku, hii watu kukua karibu watu 200 kukuja kuua huyu kijana, jameni, serikali walikuwa wapi hiyo?
Kwa boma tulipata wamepasua kila kitu, si TV, si sahani, si masuper drum, hakuna hata mlango, wametoa mlango wameng'oa wameweka kando.
Ni kisa ambacho kimekashifiwa pakubwa na wakazi akiwemo Matthews Visa Wanyonyi na mtawala wa kijiji hicho Evelyn Kichuru.
Ninasema na kuuliza serikali na society yote ya Likuyani, kukiwa na uhasama kati ya shule, jamii na college kama ya anuai hii, inatakana kushughulikiwa kwa hali ambayo inastahili kuchukuliwa, kuliko tuache watoto wetu ambao tumewatuma waende shule kusoma alafu wanaleta mauaji. Tunakashifu hicho kitendo.
Hao wanafunzi hawangechukua sheria mkononi. Hata hizi vitu zenye wameharibu kwa hii nyumba ya kijana huyu, hizi vitu si zake, ni za mzee. Huyu kijana mwenye wameua hana kitu chochote hapa. Yeye amewekwa hapa kama mlinzi wa kuchunga hii nyumba. Tutasema hii shule ya yenye imeletwa hii ya Kongoni Technical wasijichukulie sheria mkononi.
Sasa hizi tunaomba serikali, tukiwaomba usaidizi wenu, tafadhali mtusaidie. Na kama ni hivi tumeona kweli mmetuletea maendeleo Kongoni, na iwapo itakuwa hivi hatutafurahia maendeleo yenu. Sasa heri college hata itoke, tubaki bila.
Juma lililopita wanafunzi wa chuo cha ufundi cha Kongoni waliandaa maandamano kulalamikia kuzorota kwa hali ya usalama, wakidai kupigwa na kuporwa huku wanafunzi wa kike wakibakwa.
Tumeshaandikisha ripoti, tumeshapiga pale kwa kituo cha polisi, hafuatilia mambo haya, manake ni mara mingi tumekuwa tunaandikisha pale, lakini nini action haijakuwa inatendeka.
Unapata wanakuhijack huko nje, mostly wanakuanga maboys wanakushika, kama ni kunyang'anya simu, wengine wanakurep.
Our girls at Kongoni, most of them wanapitia shida nyingi, shida kama raping, kuibiwa simu.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.